Usiku wa Ijumaa tarehe 31 mwezi wa 4, msanii D Voice alikuwa anakiwasha pande za Tabata, kiwanja cha Small Planet, ambapo alisindikizwa na wasanii tofauti tofauti ikiwemo Dulla Makabila na wengine wengi. Na hivi ndivyo ambavyo msanii D Voice alivyotinga pande za Tabata, kiwanja cha Small Planet.
Unaambiwa bwana D Voice mwenyewe kashawasili katika maeneo haya. Unayemwona pale kuna Idi Santos mwenyewe, yule ni kakake Diamond Platnumz nini. Labda wewe unazungumziaje issue ya D Voice kama hivi maeneo ya Tabata ndani ya Small Planet au sio?
Haya bwana, mimi naona inaenda kuwa show moja babu kubwa, kwa sababu D Voice ni tunaweza tukasema ni kama mfalme wa Uswahilini hivi. Kwa hiyo anaenda kuishika vizuri kabisa kijiji chote cha Tabata.
Wewe
Yes, usafiri wote unakuwa umehamia hapa Tabata. Kwa hiyo D Voice anaenda kunyonga kabisa kuwa kama kuna wasanii wadogo wa Singeli mara wajipange vizuri kuhusiana na D Voice mnyama.
Wewe, lakini wakati anatambulishwa pale Wasafi, nadhani wengi walizungumza sana kwamba bwana Diamond Platnumz hapa akapigwa nini na nini, kwamba amekula za uso, kwamba Diamond pesa zimepotea kuwekeza kwa D Voice. Wewe ulionaje yale maoni ya mashabiki?
Hiyo ipo kwa sababu mashabiki wanataka sana vitu vya haraka haraka, lakini kila kitu kina mchakato.
Ni mchakato.
Yes, ni mchakato, kila kitu kina muda. Tumpe muda. Sasa hivi ni muda wa D Voice, tunaona kabisa ngoma anazozifanya ni kubwa, lakini pia anapiga hatua kubwa pia. Kwa hiyo D Voice anaenda kufanya vizuri sana ndani na nje ya Tanzania.
Okay. Lakini kama una kumbukumbu tangu D Voice atambulishwe Wasafi, kitu gani kikubwa ambacho naona amekifanya?
Naona zaidi amefanya inspiration kwa vijana na kuamini katika vipaji vyao. Kwa hiyo wanaona kabisa kwamba inawezekana kama D Voice ni kijana kutoka mtaani, leo hii unaona kabisa anaweza kutake over na amejizolea mashabiki wengi. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwa kila kijana mwenye ndoto zake kuja kuwa kama D Voice. Kwa hiyo D Voice ameleta inspiration kubwa sana kwa vijana ndani na nje ya Tanzania, Afrika Mashariki kwa ujumla.
Muda mwingi wanamfananisha na mwanamuziki mmoja kutoka Nigeria, wanamuita Rema wa Bongo, au sio?
Hiyo sina uhakika nayo sana, lakini nikimwangalia Rema labda kwa hairstyle, maana yake Rema ana rasta, lakini pia D Voice naye ametengeneza rasta kwa sasa, ila ni watu ambao hawafanani. Au wewe unaona wanafanana?
Lakini muziki wako unaonaje muziki wake? Japo kumekuwa na maneno mengi kwamba muziki wa Singeli hauna soko.
Singeli to the world brother. Unaona Sholo Mwamba wanaenda kufanya show Ujerumani,
Kama kule nini?
Wanaenda kwenye mashow Ujerumani, unaona kabisa wanateki mashabiki. Unasemaje Singeli haina soko brother?
Ni maoni ambayo yamekuwa yakizungumzwa kwa namna moja ama nyingine kwamba Singeli ni muziki ambao hauna soko, ndio maana hata kwenye majukwaa matamasha mbalimbali yani mashow ya nje hawaonekani wanamuziki wa Singeli. Kijiji kimekusanyika kwa ajili ya D Voice nini, tayari kabisa D Voice kwa ajili ya kutoka huko ndani sasa ili kuelekea huko ndani kwenye show nini. Huyo ndo D Voice sasa. Kama kawaida unavyomuona D Voice ndo ameshashuka tayari, mwamba huyo hapo mwenyewe ndani ya Tabata jijini Dar es Salaam. Ni mwanamuziki wa Singeli huyo ambaye sasa hivi anakimbiza muziki wa Singeli akiwa chini ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Wakati D Voice anatambulishwa Wasafi, walizungumza maneno mengi kwamba D Voice wana hawezi kumpa manufaa Platnumz, lakini sawa sawa. Twende sasa tupige naye story bwana D Voice hapo. Nadhani wengi mlikuwa ni bwana D Voice, karibu sana ndani ya Tabata.
Asanteni sana, asanteni sana.
Hongera sana bwana.
Asanteni sana, asanteni.
Umetupia sana. Labda shilingi ngapi imedondoka hapa kuanzia chini mpaka juu?
Sijaondosha hela nyingi sana full. Wala outfit magharibi kashi 400,000.
Kwa hiyo 400,000. Kuna cheni hapa.
Sio niligachibu, sijui na shilingi ngapi.
Yote accessories zote niligachibu.
Yes.
Accessories zote?
Yes.
Kuanzia saa hii.
Yes.
Okay. Kwani mwanamuziki hapa unafanya vizuri sana kwenye game ya Singeli. Hii imekaaje na labda kuna kitu gani cha ziada kwako D Voice?
Hata ningependa niwashukuru sana mashabiki zangu wote na watu wote wanaonisupport. Imekuwa kubwa sana kwangu. Leo ukiangalia na D Voice Party hapa Small Planet, ukiangalia ndani mpaka sasa hivi kumejaa, ndio kwanza naingia na bado muda kuperform. Na wasanii waliko bado hawajafika. Hii ni kubwa, inaweza kiasi gani mwitikio umekuwa mkubwa. Kwamba kudhihirisha kwamba kizuri hakijifichi, ya kuwa na nyingi mbaya, ila watu wanapenda na kifanya. Hii imekuwa kubwa sana kwangu. Kwa hiyo shukrani kwanza kwao. Pili ni shukrani Mwenyezi Mungu na timu yangu nzima najitahidi sana kwenye kazi. Nafanya sana kazi. Kwa hiyo kazi zangu zinaonekana, uzuri wake watu wanapenda. Watu wasingejaa kwa ajili ya kazi mbovu bro. Kwa hiyo wao hata najaa, kwa ni kazi nzuri. Asanteni sana mashabiki zangu kwa support hiyo.
Unasema kwamba kuna comment nyingine mbaya kwako, labda hizi comment mbaya unadhani zinalenga nini kwako?
Majibu ya comment mbaya ndo haya, kwamba kudhihirisha Watanzania wenyewe wanadhihirisha kwamba tunamkubali Dogo kiasi gani na tumekuja kwa ajili yake. Ukiingia ndani unaona mwenyewe watu wengi wamejaa, wamejazana watu wamekuja kumshangaa D Voice, wamekuja kumsupport D Voice. That is big for me. Kwa majibu ya comment za ubaya, alafu haya hapa bwana, yes.
Okay, kwa kumalizia D Voice, actually umekuwa ni mmoja kati ya msanii ambaye wanafanya poa sana kwenye muziki wa Flava, lakini pia kwa Singeli, kwa sababu toka umesajiliwa Wasafi umekuwa umefanya muziki wa aina tofauti tofauti. Leo moja kati ya story ambayo imebaki sana katika mitandao huko, msanii ambaye anafanya muziki wa aina yako Dulla Makabila kumlalamikia Jux na Billnass kukopi nyimbo yao.
Sasa hilo
Tuzungumze, tumalizie kwa ufupi.
Dula anakuja, Dula anaenda, Dula anakuja hapa hapo show, kwa tutamuuliza hilo kwa sababu ni nyimbo ya Dula. D Voice ana show, nimekuja kukuta show.